Kama unatumia simu, hakikisha una hii file app katika simu yako. Nitakwambia sifa zake tatu kwa nini uwe nayo. Let's do this! Make sure umeshare hii video, umesave na kufollow account kwa techtake kama hizi. Namba 1, ukifungua file app, ukaenda hii sehemu ya video, unaweza ukaconvert video kwenda kwenye audio. Kwa unafungua hapa sehemu ya video, unachagua video ambayo unataka uichange kwenda kwenye audio. Kwa mfano hapa nachagua hii hapa na imark. Alafu naenda kwenye vidoti vitatu, naenda kwenye rename. Iko kwenye MP4 ambapo ni video naweka MP3 ambayo ni audio. Na press OK. Hiyo hapo inakuwa tayari ishabadilika. Kwa hiyo ukitoka ukija kwenye audio unakuta hapa imebadilika imekuwa audio. Simple like that. Namba 2, kama una vitu vyako vya siri, picha za siri, video za siri, hutaki mtu mwingine aweze kuziona, naenda kwenye save folder, chagua pini labda kama ndo unataka, weka pini yako pale, alafu import video zote zije hapa kwenye save folder. Baada ya kutengeneza ile folder back, alafu nenda kwenye video zako zimaki, nenda hapa kuna vitu vitatu, move to save folder. Utafungua kwa ile password ambayo umeiweka. Zote zinahamia kule. Kwa hakuna mtu anaweza aka access mpaka wewe na password yako. Na namba 3, kama unataka picha zako, audio zako, foto zako au data zako zisiweze kufutika, yani mtu asiweze kuzidelete, fanya hivi. Fungua zile data zako, zimark. Baada hapo nenda kuna doti vitatu, utaenda backup to Google Drive. Utazi backup zote. Baada ya kufanya hivyo, hata mtu adelete vipi, hazitakuja kufutika wala kupotea, milele zitakuwepo. Simple like that. Kupata hii app, search files by Google kwenye Play Store, download, then you're ready to go.